Hakuna kitu chochote kile kinachoweza kubaki. Hakipo. Hakipo iwapo nchi yeyote ile mwanachama wa NATO itaamua kuishambulia Urusi. Itageuzwa majivu, itasambaratishwa, itaunguzwa vibaya sana. Hata kifungu chao namba 5 hakiwezi tena kufanya kazi, kitakuwa hakitumiki tena. Nchi inavyozidi kuwa duni ndivyo kiburi cha viongozi wake binafsi na wendawazimu kinavyozidi kuongezeka. Watu wanapaswa kuzingatia jambo moja tu. Ikiwa Urusi itaamua kutumia tuseme silaha za nyuklia dhidi ya serikali ambayo inajiruhusu yenyewe kauli za kichokozi dhidi ya Urusi, hakuna kitu kitakachobaki isipokuwa majivu tu ya nchi hiyo. Tunajua wana kifungu cha 5 cha mkataba wa Washington. Kifungu hicho kinaweza kutumika, lakini serikali haitokuwepo tena. Kitatumika vipi wakati nchi husika imeshasambaratika na kuwa kama majivu? Hicho kifungu kinatumika vipi? Haiwezekani. Hata wakiamua kukitumia, bado nao tutawapoteza, tutawaangamiza. Huo mfumo wao wa kutoa ulinzi wa pande zote wa NATO hauwezi kufanya kazi kwa Urusi. Haiwezekani kabisa. Si maneno yangu, ni maneno ya Dmitry Medvedev. Dmitry Medvedev anasema kwamba kuishambulia Urusi kutasababisha nchi yeyote ile mwanachama wa NATO kugeuzwa majivu. Anayaita mataifa madogo ya NATO. Mataifa hayo yanatoa vitisho, lakini yanapaswa kukumbuka kizuizi cha nyuklia cha Moscow, rais huyo wa zamani alisema. Nchi za NATO anasema ni wanachama wadogo sana. Wanachama wadogo wa NATO ambao wana ndoto ya kuishambulia Urusi wanapaswa kujua kwamba kifungu cha 5 hakifai dhidi ya silaha za nyuklia. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema. Rais wa zamani wa Urusi na waziri mkuu alikuwa akitoa maoni yake juu ya taarifa za hivi majuzi za jenerali mkuu wa Estonia kuhusu shambulizi la mapema dhidi ya Urusi katika kutimiza malengo ya NATO. Medvedev alizungumza akiwa katika safu ya makombora ya Kapustin Yar katika mkoa wa Astrakhan, mahali ambapo jeshi la wanahewa la Urusi linajaribu teknolojia ya kisasa zaidi ya makombora. Kumbukeni, ni mapema wiki hii Rais wa Urusi Vladimir Putin alizindua mabadiliko ya mafundisho ya nyuklia Moscow katika mkutano wa Baraza la Usalama la taifa hilo, huku Medvedev akihudhuria pia. Inachukuliwa kuwa ujumbe kwa Marekani na washirika wake pamoja na Ukraine. Fundisho hilo lililosasishwa, lililorekebishwa lingeruhusu Urusi kupeleka kizuizi chake cha nyuklia katika kesi ya shambulio la kawaida la serikali ambayo inaungwa mkono na taifa lolote lile lenye nguvu za kinyuklia. Ni mkuu wa wafanyakazi wa Estonia. Mkuu wa wafanyakazi wa Estonia, Meja Jenerali Vahur Karus, alisema wiki iliyopita kwamba mipango mipya ya dharura ya NATO kwa mzozo wa Moscow ilifikiria kuwa serikali ya Baltic itaanzisha shambulizi mapema sana kuvuka mpaka kuelekea Urusi. Alisema, uwezo wetu mashambulizi ya masafa marefu unazingatiwa kikamilifu katika mipango ya NATO. Na NATO inatuambiwa kwamba tunapaswa kutunza shabaha fulani nchini Urusi. Yaani wanapaswa kulenga shabaha fulani nchini Urusi muda wowote ule, na hapo ndipo wanaweza kuja Estonia na kuchukua hatua zinazofuata. Karus aliambia mtangazaji wa serikali ya Estonia ERR.
Na anaitwa Karusi. Jina lenyewe ni Karusi, yaani Karusi kenyewe ni kadogo tu, ni Meja Jenerali Vahur Karusi. Mtu mwenyewe ni Karusi, Karusi kadogo, alafu anaitisha Urusi. Karusi alielezea ujumbe huo mpya kama mabadiliko ya kimsingi kwa mafundisho ya kijeshi ya Estonia, akibainisha kuwa kabla ya mzozo wa Ukraini, kambi inayoongozwa na Marekani ilitarajia taifa la Baltic kushikilia kwa takribani siku 10 kabla ya kupata uimarishaji wa NATO. Jamhuri ya zamani ya Usoviet ilijiunga na shirika hilo mnamo mwaka 2004 na imekuwa mmoja wa wafuasi wa sauti kubwa wa Ukraini katika mzozo na Urusi. Alikuwa ni mwanachama wa Umoja wa Kisoviet, alikuwa ni mwanachama aliyekuwa akiongozwa na Urusi, sasa kahamia Marekani. Anakuwa na sauti dhidi ya bosi wake wa zamani. Maisha ndivyo alivyo, yanafundisha mengi, yanaelezea mengi. Ni jambo la kustajabisha kwamba kila nchi mwanachama wa NATO anaiangalia Urusi. Lakini la kustajabisha, wanaiangalia Urusi kwa woga, lakini jambo la kutia kiwewe, wanaishia kubwabwaja tu maneno. Hivi wanaanzaanza vipi kuishambulia Urusi? Au kwa vile wanaona kinachoendelea nchini Ukraini, Urusi kavumilia tu. Medvedev amebainisha hapa. Medvedev amesema waziwazi, amesema kwamba iwapo Urusi itaamua kutumia kanuni zake za nyuklia, hakuna nchi itakayobaki mwanachama wa NATO, itageuka kuwa majivu. Kwa mfano, kuna kanuni katika kanuni za kutumia silaha za nyuklia za Urusi inasema kwamba vitisho vyovyote vile dhidi ya Urusi ni kibali tosha cha kushambuliwa na kuangamizwa. Je, kama kanuni hizi zikiamua kutumika, nchi kama Estonia itabaki? Wanasema kwamba wana muungano wa kijeshi unaitwa NATO. Haya ni sawa. Anasema kwamba nchi mwanachama wa NATO ameichokoza Urusi, Urusi ikaamua kuishambulia hiyo nchi kwa kutumia silaha za maangamizi, hiyo nchi inateketea kabisa, inaangamia. Baadaye NATO wanaamua kutumia kifungu namba 5 ili kuishambulia Urusi. Wanataka kuishambulia Urusi katika kipindi ambacho hiyo nchi imeshaangamizwa, imeshageuka majivu, yaani haipo tena. Nini kitafanyika? Nini kitatendeka? Hawafikiri hata hilo. Watakuwa tayari na madhara makubwa, watakuwa tayari wamesambaratika. Watasaidiwa vipi na hicho kifungu cha 5, kifungu namba 5 dhidi ya wanachama wanaounga jumuiya hiyo? Haiwezekani kabisa. Anakataa kabisa Medvedev. Anasema haitowezekana kabisa kifungu namba 5 cha NATO kufanya kazi dhidi ya Urusi. Yes, itageuzwa majivu.